It's only that, sikiza, it's only that unakuanga na kiburi kubwa, hautakangi kuniambia.
Hakuna story na part babe. Iza bro. Hebu tulia, tulie babe kwanza deal na yeye kidogo tulie.
But mpaka ile siku utanirudia ndio utakuja kujua, ndio utakuja kurudia kuwa sawa.
Ah, no.
Mi nilikupenda sana but ukadecide kunicheat nako kama malaya kako.
Wewe bwana. Alafu unasema bado unaenda kusoma hizo vitu zingine, huyu jamaa anakaa namna gani?
Bro, si chill bana, chill bana.
Iza tulia. Na uko na mabangi kwa mfuko, si ndio? Niachilie babe. Relax. Hebu nishike huyu jamaa nichukue simu yangu. Niachilie tu nichukue simu.
Bro, ni nini?
Uko serious.
Iza, mnanishika aje kwanza?
Kwanza niambia mali ukweli.
Mnani huyu jamaa tu.
Usikize.
Nipe simu yangu.
Ni nini baba? Ni nini kwa?
Nipe.
Nini baba? Ni nini?
Huyu jamaa nipe simu yangu. Hebu tulia. Nipe simu.
Sasa
Wewe niachilie. Nitakupiga chini tu saa hiyo. Nione nini? Niachilie.
Eh?
Simu niachilie.
Babe, tulia.
Usinifuate wewe. Najua unaita lakini sasa si mimi nilikwambia tu
Haki Brayo, si nilikuwa nakupenda Brayo, eh? Haki Brayo, Brayo rudi tu kwa nyumba.
kaa tu msafi, mimi
Brayo, sikiza
Haki
nitarudi.
bibi yako.
Wewe usiniongeleshe bwana.
Brayo, rudi kwa nyumba Brayo.
Unaongea vitu gani wewe na wewe?
Brayo, watoto
Aya.
Wewe ndio
wanakuhitaji.
Okay.
vurugu zote ni kwako, wewe ndio umeletea hivi vitu zote wewe.
Hebu sikiza, sikiza Brayo,
Sikiza bibi yako basi.
Ngoja kwanza ehe.
watoto wako nyumbani haki.
Najua lakini sasa ni sawa, okay, ni sawa lakini sasa wewe kuwa tu msafi, mimi nitarudi.
Wengine hata Brayo asomi Ryan. Haki Brayo, rudi tu kwa nyumba.
Uko msafi, mimi nitarudi.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza pia na tukimalizia kwa wonderful year, wonderful month, a wonderful and wonderful week. So saa hizi tumebakisha ka wiki 3 hivi tumalizie huu mwaka, na sisi tumesema shukran na Mungu azidi kuwapea baraka tukianza mwaka mpya. Now here we have a team of 3 people, the Brian and bibi yake. So hapa hivi tunataka wenye watuelezee, mama alikuwa anataka kuongea na bwanake na sisi tumemuitia Brian, though amefika akatupata tukiwa off card. Angetupata tukiwa tumewasha kamera, but ametupata tukiwa off card. Ndugu yangu karibu.
Asante.
After umenipiga juzi mpaka saa hizi mkono inaniuma, saa hii ndo umekuja tena.
Yeah, okay.
Ndugu yangu, bibi ndio ndiye amekuita muongee kidogo. Anasema ulimtoroka.
Ah, mwenye mipango ya Mwenyezi Mungu nayo huwezi elewa kwa sababu hii maisha tena yapanda shuka zake na oh.
Nataka nikuwekee ama unataka bibi yako akuwekelee?
Hii nini tena? Oh, okay. So maisha lazima ina changamoto na huwezi kaa mahali ambapo kuna vurugu ni nini kidogo kidogo, mmoja tena wake wanabadilikanga, si unaelewa?
What do you mean? You mean that wakati mlikuwa kwa hiyo nyumba kulikuwa na furugu?
Mchezo yeye mwanzo tulikuwa sawa, lakini kama mwanaume juu kuna mambo fulani yanaweza tokea, uone yako sawa, kisha uone si kuzuri, alafu ingie nyasi. Na ndo manake mi nikaona akwendi vizuri, mi nikaamua nikatoa kidogo.
Hivyo ndo kulikuwa.
Hivyo ndo kulienda kukagua, nikaona aje kidogo sasa mimi nimpee break kidogo.
Ukaona uondoke kidogo. Na wewe kuondoka ukaondoka na mwanamke mwingine.
Hawezi ondoka mwanamke mwingine.
Brayo, wacha kudanganya, sema tu ukweli. Fanya tu, sema yenye ilifanya utoke kwa nyumba uniachie watoto.
Brian, by the
Brayo, watoto wanakuhitaji.
Ama mfanye hivi, niwapee time muongeleshane. Jua ni mambo ya ndoa.
Brayo, rudi tu kwa nyumba.
Mwenye mambo ya ndoa naye kidogo alikuwa three.
Okay, tufanye hivi, muongeleshe, mimi ndawapea mambo ya ndoa siwezi. Muongelesha bwana. Hata enda ukae pale.
Haki Brayo, Brayo hadi nimekutafuta sana Brian.
Songa pale. Kaa tu pale umuongeleshe.
Rudi tu kwa nyumba.
Songa pale
Sasa kidogo hapo inakuwa lawama kwa sababu
Brayo, acha kusema hivyo. Watoto wanakuhitaji nyumbani.
Hali ilikuwa sawa. Hata unajua baadaye hatukuwahi kosana tangu tupate mtoto wa kwanza.
Brayo, hata unajua sijai kukosea.
Na, no, mwenyewe kuna mambo ulianza kufanya mambo ambayo hayakunifurahisha.
Sijai kukosea haki. Ni nini?
Mimi nikaona hatuwezi.
Mbona ulinifanya madharau ukaniachia watoto?
Si madharau, ila wewe ulianza kufanya mambo mengine ambayo yanihusu. Kitanda kidogo na legeza legeza nini?
Brayo, hadi saa hii watoto wako hujui wako wapi, haujui wanakula nini.
Uchafu kwa nyumba, naingia kwa nyumba, nyumba haiko freshi.
Brayo, acha kudanganya.
Si kuda, mimi naongea ukweli. Juu mi siwezi kuacha kama like hakuna kosa, umeona? Naingia kwa nyumba, nyumba iko freshi, nyumba inanuka vitu zingine na kueleza nikikuuliza unaanza kuona vizuri ni nini, nikaona hapa yes.
Brayo, acha tu maongo Brayo. Brayo, lakini si ungeniambia.
Nilikueleza lakini ukakataa kusikia. Mimi nikaona kidogo haya niingie kidogo.
Sasa Brayo, mimi nataka urudi tu kwa nyumba, tulee tu watoto wetu.
Kwa nyumba nitarudi, lakini sasa kama uta change. Kama umesema umechange sawa.
Aki Brayo.
Alafu sasa kumejua kuna vitu vilani tena kidogo. Hii mambo na kuniharibu naye amekwambia uniharibu.
Brayo, mimi sijakuharibu. Mimi hakuna kitu nimekufanya, Brayo.
No, iko umeniharibu manake sasa mimi sasa
Brayo, hakuna mimi kitu nimekufanyia.
Umefanya hiyo Hiyo ndio inachangia.
Hiyo ni mambo ya Mungu. Mimi hakuna kitu nimekufanyia.
Hiyo ndio inachangia mimi naona hapana, hapa haiwezi make.
Hiyo Brayo, hapana.
Kama utabadilika, umeniharibu sasa hivi bado nahangaika, nashangaa maisha namna gani.
Wacha kuniekelea. Brayo, rudi kwa nyumba tu, tulee tu
Brayo, ukisema
Ehe.
watoto wetu.
amekuharibu, what do you mean by amekuharibu?
Umejua nakwambia ndugu yangu, mwanaume lazima, mwanaume like mwanaume hasa what carries kitu ambayo inabeba 90% ya ndoa ni kitanda. So kama kitanda unapata kitanda kimelegea, utaishi kweli?
Hawezi.
Hapo hapo hakuna uume, hakuna ndoa.
Hakuna ndoa.
So kuna mambo yametokea kidogo like, mimi naona kama si vizuri na mimi nashuku sana.
Brayo, mimi hii maneno sijui.
Hii mambo imetokea.
Mi sijui maneno, Brayo.
Wacha mwenyewe atuelezee mambo magani yametokea.
Yametokea, umejua like nikienda kwa kitanda kidogo napata hali si hali. Naona lakini nikifikiria kidogo na ni kwenye mafikirio yangu, huyu ndo chanzo.
Inaweza kuwa ni ukweli umefanyia bwanako hiyo kitu.
Mimi hakuna kitu mimi siwezi haribu bwana yangu. Hata naomba tu, namuomba tu arudi kwa nyumba tulee watoto.
Jumejua, moja ndo nitoka kwa hiyo nyumba, kuna mambo alitamka ambayo hayakunifurahisha.
Hakuna kitu nimemfanyia. Mimi hakuna kitu nimefanya.
Kuna matamshi fulani alikuwa anayatamka tamka, oh nitakuharibu, oh sijui nini.
Hiyo matamshi tu ilikuwa tu ile uchungu.
Uchungu gani? Hasira, hasira jiekee.
Ile tu uchungu, Brayo, kuniacha tu na watoto wawili.
Mara oh sijui utanitafuta nikienda, mi nikaona huyu mwanamke hatutaishi vizuri.
Imagine.
Na ndo manake mi nikamwachia bo. Nikamwachia nyumba, aje mwenyewe alee nyumba yake basi. Ameniachia leo, mimi ningefanyaje sasa?
Lakini bro, ningependa kuuliza swali lingine, sisi linaegemea mke wako ama iko aje, lakini nauliza kulingana na swali lenye mwanaume mwingine anaweza fanya. Uchafu wa nyumba inaweza fanya wache mwanamke?
Mchezo kwa mfano, like wewe kama mwanaume uko unaingia kwa nyumba unapata nyumba iko sawa. Nyumba imepangwa vizuri, lakini wewe ukiingia unapata na kikombe ya uji kwa mlango. Sahani kwa mlango, ugali kwa meza haijapanguzwa, ugali ya jana bado iko hapo.
Brayo, sema ukweli.
Wewe unaona kama
Lakini mwanamke mwenyewe ni msafi kimwili kiyeye,
Ongea ukweli.
Okay, kimwili unajua haizi kuwa msafi kiinje, alafu kindani akuwe msafi.
kumaanisha pia yeye mwenyewe si msafi.
Pia yeye alilegeza, ndio mimi nikaona sasa inaweza pata hiyo ugonjwa ya kisonono. Kuna kisonono eh?
Kisonono itaka oh.
Kisonono inakuja na uchafu. Ndio nikaona hapa sasa haiwezi. Kwa sababu utafanya nicheke wakati kuna hasira kidogo.
Brayo
Sasa umeona
Mbona wewe
ananiwekelea.
kisonono?
Hata tukienda kwangu saa hii saa hii.
kwa umesema uko kwenu, si
Utaona tu. Ananiwekelea.
Umejua ndugu yangu, wewe ndio umeniita hapa kwa sababu umeniita sana kwa
unasema uko kwenu?
Hata kwa hiyo nyumba ya boma yetu sinasafisha.
fujo. Sikiza kwanza niongee. Umejua kwa nini niliogopa kisonono? Mje mwanzo before sasa tupatane na bibi yangu. Oje, okay, acha nimuite bibi kwa sababu ana watoto wangu. Before tupatane na yeye like nikianza ni wote nilikuwa na date. Kuna wasichana walinipea kisonono kama wasichana wawili. So juu uchafu uchafu. So mimi yani nikaona sasa huyu before nipee kisonono, juu nilikuwa namueleza mtoto wa mama, safisha, safisha mali. Nyumba osha. Choo bafu safisha. Yaani unaelewa kama tu mwanaume. So nilikuwa nataka yani kila mahali kuwe kusa.
Kusafi.
Juma kila mahali ikiwa safi, hata unajua kwa ndoa ikiwa safi, kitanda ikiwa kisafi, maisha fresh.
So you mean haka kadogo kamesafisha kila kitu?
Mtoto wangu mpango wa kando, mtoto msichana, mtoto mdogo, mtoto lakini sasa
Penya mnaongeleshana.
Oh, yani Brayo uliniacha ukaenda mpango wa kando.
Nilimweleza lakini hakuwahi sikia.
Acha nikwambie Brayo.
No, no, nilimweleza lakini hakuwahi, si kukuacha lakini
Uliniacha. Juu huyo ni msafi, juu mimi ni mchafu. Ukiniona sikuwa mchafu.
mbona ulilegeza?
Ukiniona sikuwa mchafu.
Ulikuwa mchafu lakini ulikuwa msafi tena, lakini sasa ikakuwa ngumu. Lakini sasa mimi naona ni kwamba hii sura hata iniweki vizuri ndugu yangu.
So you are trying to mean that
Brayo, acha nikwambie, unaona ako kasichana unasema kasafi, utazunguka.
Masa yangu ni machache sana. Sitazunguka.
Hakuna mahali mtaenda na ako kasichana.
Na wewe hautapata mwanaume.
Utakuja tu kwangu.
wewe bro, nikuulize, ngoja nikuulize bro.
Ngoja ngoja. Hakuna, ngoja kwanza. Ngoja. Hakuna ngoja, si ati kusafi ama kuchafu.
Unaona huko kusafi, kuchafu huko.
Kitu na sikiza kwanza, nipe nafasi nizungumze.
Huko Brayo utarudi.
Huyu hakuna siku atapata mwanaume. Kwa sababu gani?
Hakuna, si ati
Mwana si ngoja usilete utapasua simu.
hakuna ati siku nitapata. Mimi nimekwambia wewe Brayo utazunguka.
Ngoja
Hebu niachilie.
Bro, nikuulize bro.
ngoja na siku hizi ako na nguvu.
Brayo, unajua watoto wetu venye wanateseka.
Bro, nikuulize swali.
Ngoja ngoja kwanza basi ngoja.
Bro, nikuulize swali. Hii kitu ya kusema wewe usimamishi, mwingine akasema ati hauraukishi.
Uliza. Ehe. Ehe.
Eh, namwambia
Haiwezi kupea.
Huyu ndo sababu huyu.
Ngoja, usipigane
Huyu ndo hatupigani, ngoja
hebu nisaidieni.
kwanza.
kwanza.
Ngoja.
Hatupigani.
Unaona kama haiwezi leta effect kwa maisha yako?
Hakuna
Uko tu sawa nayo.
already effect iko. Sasa mimi nashangaa sasa mbona alifanya hivyo?
How will you sort that issue?
Huyu aende kwa mganga ndrogue kama aliniroga.
Mimi Brayo, Unaniambia naendaka kwa mganga.
Kama unaenda kwa mganga.
Mimi
Hamjakuja kuniua hapa.
Ah, mimi wewe bwana.
Sikiza uone.
hebu mwambie arudi kwa watoto.
Wewe ndo uliniita, wewe ndo umeniita hapa.
Juzi mumeniumiza
Brayo, unaniambia
Ngoja,
mkono.
naenda kwa mganga?
Mnaanza kufurukana hapa tena.
ngoja kwanza. Wewe ndo chanzo hivi vurugu zote bro.
Brayo, unaniambia naenda kwa mganga?
Sikiza uone.
We shika vitu zako utaongea na yeye
Bro, ngoja aone.
Wacha nikwambie.
mtasikizana.
Sikiza aone Brayo.
Mtasikizana na yeye.
Brayo, nisikize mimi kama mwanaume.
Hakuna kinasikiza nini?
Brayo,
Wacha nimwambie Brayo
Ah, nasikiza nini?
nisikize, ngoja aone.
utanitafuta. Wacha sasa
Haina shida.
Ndugu yangu, nisikize mimi nikuelezee.
unasema naenda kwa
Nakusikiza nini? Ehe.
Nimekwambia vizuri, huyu ni kaa bibi yako.
Ehe.
Huyu ni mtu wako na familia yako na ni mtu anaweza.
Ehe.
Musikize kwanza ndugu yangu.
Unajua, sikia nikwambie, ngoja.
Brayo haki.
Sikiza nikuelezee bro.
Brayo rudi.
Ehe.
Ni kitu usikize kenye mke wake anaongea.
Unajua kwanza, kitu ya kwanza, nyinyi ndio mliharibu baada ile hapo kwa barabara mlimpata mkaharibu.
Sisi hatukuharibu. We did what we did bro.
Mliharibu bwana, uliharibu.
Brayo rudi kwa nyumba.
Tulifanya kenye tulifanya bro.
Kitu gani mlifanya kitu gani?
Wacha tu niongee na yeye. Nione kama atasikia.
Ongea na yeye.
Na wewe ongea kwa sauti pia wewe.
Brayo rudi. Brayo hadi rudi kwa nyumba. Watoto wanakuhitaji.
Mhm. Najua unaita lakini sasa si mimi nilikwambia tu like
Haki Brayo, si nilikuwa nakupenda Brayo. Haki Brayo, Brayo rudi tu kwa nyumba.
kaa tu msafi, mimi
Brayo, sikiza
Haki Brayo,
nitarudi.
bibi yako.
rudi kwa nyumba Brayo.
Wewe na wewe usiniongeleshe bwana. Unaongea vitu gani wewe na wewe?
Brayo, watoto
Aya.
Wewe ndio
wanakuhitaji.
Okay.
vurugu zote ni kwako, ndio umeletea hivi vitu
Okay.
Hebu sikiza, sikiza Brayo.
zote wewe. Ngoja kwanza ehe.
Sikiza bibi yako basi.
Watoto wako nyumbani haki.
Najua lakini sasa ni sawa, okay, ni sawa lakini sasa wewe kuwa tu msafi mimi nitarudi.
Wengine hata Brayo asomi Ryan. Haki Brayo, rudi tu kwa nyumba.
Uko msafi mimi nitarudi. Wewe bro, labda unafanya vitu kila wakati mnanisumbulia
Brayo, si unisaidie haki.
Bro, cheki ione.
kila wakati. Eh?
Brayo rudi.
Mimi sijakusumbua.
Wewe okay, mlinipata kwa barabara
Sikiza, ni bibi yako ametaka kukuongelesha bro.
Brayo rudi kwa nyumba haki.
mkafanya je mlifanya.
Sikiza.
Haki babe nakupenda.
Ndio sasa hivi msharudi hapa bado mnafanya mnafanya.
Brayo nakupenda.
Bro, sikiza, ni bibi yako
Hizi ni gani?
Haki, rudi tu kwa nyumba.
amekuita.
Okay, ni vitu gani mnanifanyia kila saa yani?
Wewe sikiza kenye bibi. Mimi nimekuongelesha anything.
Nilikwambia na huyo muda gani?
Eh?
Umeshaniharibia masaa yangu ushaniharibia.
Brayo,
Aya,
Sasa ni saa ngapi?
Brayo rudi kwa nyumba haki.
Ah, wewe mimi nawasikiza bwana.
sikiza tu bibi yako.
Rudi kwa nyumba.
No, sasa nakusikiza nini?
Rudi tu, baby rudi.
Nakusikiza nini? So okay, already ushatafuta hao watu au like okay, hawa ndo like usikize.
Baby watoto wanakuhitaji. Baby unajua Ryan anaendangi shule yake. Mimi sina pesa ya kumpeleka shule.
Ni sawa basi. Mungu atasaidia. We baki na huyu jamaa, ujue
Hapana Brayo, Brayo rudi,
Sikiza. Bro, mimi naweza
unamfuata sana.
rudi tu kwa nyumba.
kuambia kitu kimoja hata kama unasema mimi ni mbaya, wanasemanga okay, kitu you have wewe mwenyewe unafu kukaa chini ndugu yangu ujiulize between our wife.
Ehe. Harakisha basi, ongea haraka haraka, masaa yangu ni mbaya. Acha kujiumauma, ongea bwana. Kukaa chini kufanya nini?
Bro, kuna watu wanatamani huku nje kuwa na watoto.
Hiyo ni sawa, ni sawa.
Unaona?
Lakini sasa mtoto mtu anapatanga, ukweli uongo? Na Mungu alitaka mtoto na sahani yake, ukweli uongo?
Hiyo ni
So huyu
Brayo haki.
lakini ungefanya hivi, wacha nikwambie bro,
ili acha mimi nitafikiria. Acha ni okay.
Brayo watoto wako
Masaa yangu sikiza,
watoto they always
wanateseka. Brayo watoto wanateseka.
masaa yangu ni mbaya, masaa yangu ni mbaya.
bro, watoto
Sikiza, masaa okay ni sawa, masaa yangu ni mbaya.
Brayo achana tu na masaa. Brayo.
Acha tena nifikirie kama nitarudi ni sawa. Nitaongea na yeye. Juu mimi sasa nitafanya aje? Mimi nitafikiria ndani nione kama itakuwa sawa sawa. Lakini kitu ya kwanza yenye amenifanyia mimi sijui kama nitamrudia tena.
Brayo, mimi sijakufanyia kitu.
Okay, wewe nawe fanya hivi.
Eh?
Hakuna kitu nimemfanyia.
Ambia bwanako ukweli kama sikiza, watoto kwanza, watoto
Already ashaniharibu. Nitafanya nini sasa?
Mimi sijamfanyia kitu Brayo.
wako innocent. Watoto wako innocent.
Okay, watoto hawana shida.
Wewe nawe saidia watoto.
Watoto hawana shida.
Wewe nawe ambia
Watoto niko
Ni sawa.
bwanako ukweli.
na hao wake Brayo,
Lakini sasa
Ni nini
hakuna kitu nimefanya.
mbona afanya alinifanyia?
Hakuna kitu nimekufanya.
Wewe umeamini ulifanyiwa?
Nini nimekufanyia Brayo?
Kuna mwingine? Kuna mwingine?
Nimekufanyia nini?
Ye nikiacha naye aliniambia mara oh sijui nini sijui nini sitai sijui faidika sasa wewe sijui fanya aje.
Brayo, hiyo ilikuwa makasiriko.
Yeye ndo alifanya.
Hiyo ilikuwa tu makasiriko Brayo.
Umeona? So mimi sasa sijui nothing else.
Ilikuwa makasiriko.
Ningefanya aje? Mimi ningefanya aje? So nyinyi kaa chini mzungumze mkiwa na yeye.
Ndugu yangu cheki uone.
Brayo kuja tu.
Unaona bro cheki uone.
Hakuna kinawasikiza.
Kuja Brayo wake.
Hakuna kinawasikiza.
Bro cheki uone.
Ah ah, no no.
Sikiza. Okay, ngoja wacha nikuulize swali.
Ah ah. Mimi hakuna kinawasikiza bro.
Wacha nikuulize swali.
Brayo acha
Hiyo muda
Mimi kenye naweza
kuenda.
hakuna
kuambia,
Brayo venye tu
kinawasikiza.
unaona?
Ni sawa lakini hakuna
nimekutafuta tu.
Mimi kenye naweza kuambia, shughulikia tu familia yako.
kinawatafuta. Ni sawa, hiyo yote ni sawa basi, ni sawa.
Unaona?
Lakini sasa
Even if what
Brayo
ngoja ngoja kwanza, masaa yangu bwana bro. Wewe bwana kaa na huko, masaa yangu ni mbaya bwana bro.
anakuanga tu hivi. Juu hata yeye anapenda kuendaenda tu hivi.
anakuanga hivyo, hata aliniacha hivyo.
Hivyo ndo alitoka tu kwa nyumba akaenda, ndo anatokanga tu hivyo.
Alitoka kwa nyumba akaenda hivyo.
So mmeongea nini?
Sasa amekataa kurudi. Sasa sijui nitafanya nini.
Nakuhurumia sana. Which action can you take yenye unaona inaweza kusaidia? Umeijaribu kuenda kwa nini ya watoto?
Sijaienda. Nilikuwa tu nangojea tu Brayo atarudi. Lakini venye nimeona Brayo sioni kama atarudi.
Nakuhurumia sana, lakini sometimes maybe everything happens with a reason. Wenda huwezi jua Mungu amekupangia nini huko mbele. Unanielewa?
Yeah.
You just take heart. Wenda mwambie tu kitu ya mwisho pale tukiendelea, kwa sababu ameenda. Mwite Brayo pale, ukiangalia kamera umwambie atakuwatch.
Mi naweza mwambia Brayo, umekuja hapa nikakwambia maneno ya mtoto wetu. Watoto ni wawili Brayo, na umekataa kusomesha watoto. Huyo msichana unasema msafi, edeni na yeye, lakini siku moja utanitafuta. Utakuja kunibegi hapa Brayo, acha nikwambie. Hivyo.
We, huyu jamaa anakaa mtu violent na We, mi nimesema mi sina kitu ingine, but kama hivyo, kama kuna mtu pale nje anaweza try ku advise huyu madamu wetu, anaweza mwambia kitu, anaweza mwambia, share tu pale kwa comment section, tuone atasaidikaje. Mimi nimesema asanteni sana na zina ingine ama sina mambo mengine. Tukutane tu kesho. Bye bye.